Kwa majina naitwa Christina Alifa, jina maarufu Mama Tutu. Kwa kweli Mwinyi mimi namkumbuka sana mzee yule, wakati amepokea madaraka kwa Nyerere. Kwa kweli naye aliendesha nchi vizuri sana, tena sana. Nakumbuka kumbukumbu moja ilitokea vita pale vya Waislamu na Wakristo pale msikitini kwa ajili ya kitimoto. Lakini yeye aliamua kama yani jasiri, shujaa, akasema kwamba jamani, na mwenye kula chura ale, mwenye kula chochote kilichoumbwa ale. Kwa hiyo ruksa. Kwa hiyo ndio tangia mwaka huo akaitwa Mzee Ruksa.
Hassan Mwinyi bwana, da, kwanza Mungu amlaze mahala pazuri, amwenzi vizuri, amtunze vizuri. Mwinyi kwa kweli katufanyia vizuri katika enzi zake, naona eh. Kwa hiyo alivyotoka Nyerere tu ndo kaingia Mwinyi, ndo tulikuwa namuita Mzee Fursa, Ruksa. Naona mambo yote ndo kalikuwa amefungulia yeye, kuanzia sigara, sabuni, sukari, yani kila kitu. Naona.
Kwanza kitu kimoja nataka kuzungumza kidogo tu. Kwanza hata nilivyosikia kwa ameondoka nimestuka sana. Ninamkumbuka Mwinyi alikuwa katika utawala mzuri, tena alikuwa sio mchoyo. Hata mtoto mdogo alikuwa na hela, hata kama mimi mzee nilikuwa na hela, kwa sababu alikuwa sio mchoyo. Ndio maana tunamkumbuka. Kitu cha kwanza alikuwa mcheshi, cha pili alikuwa anaeleza zaidi, anatuelekeza hata tukiwa wazee, yeye anaona ni tuko sawa tu. Kwa maana kitu cha kwanza mimi kilichokuwa kinanifurahisha watu waliokuwa na kitu fulani sio kizuri, maruksa.
Sawa sawa.
Ukitaka kula chochote ruksa, we kula.
Sawa sawa.
Ndio hicho nilichompendea, kwa sababu alikuwa hajui kumnyima mtu furaha yake.
Mimi kama Mwinyi nakumbuka enzi hizo nikiwa kama kijana, kwa kweli nilifurahi sana katika utawala wake, kwa sababu kulikuwa kuna vitu hadimu kama vile television, kwa tunaenda kidogo kwenye mabaa lakini kwa baadaye kila mtu akawa hatari anapata ile TV kwa urahisi. Na vile vile kikubwa zaidi ambacho nilikiona pia ile ruksa aliyotoa katika sekta ya usafiri, nayo pia ilikuwa iko vizuri zaidi. Ya kidogo watu walikuwa wanapata tabu katika hali ya usafiri, gari za shida, lakini alipotoa ile ruksa watu wakaanza kuingiza magari, vitu vikaanza kuingia kama vile television. Kwa hiyo mambo yakawa mazuri kwa kweli.
Enzi za utawala wake, wakati anapokea madaraka kutoka kwa Mwalimu Julius Nyerere, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa shuleni. Kwa hiyo wakati anapokea madaraka hayo, watu wote kwa kweli tuli hamaki kidogo, hata kama tulikuwa wanafunzi, kwa sababu tulikuwa bado tunapenda aendelee kutawala nani? Mwalimu. Lakini kwa sababu mwalimu alisema yeye sasa anafanyaje? Anajihuzuru, akae pembeni ili aangalie na watu wengine wafanyeje, wakiongoza nchi wakati akiwa yuko hai. Kwa hiyo aliipokea hii nchi vizuri, na baada ya hapo akaanza kuiendesha. Kwa hiyo alipokea katika wakati mgumu. Nakumbuka kuna mambo mengi ambayo yalikuwa bado, yani tulikuwa chini sana kiuchumi, chini mno, lakini yeye alipofika akabadilisha mtazamo. Kipindi kile tulikuwa kwenye ujamaa, nakumbuka tulikuwa vijiji tunalima kwa pamoja, tunashughulika kwa pamoja, lakini alipoingia yeye akatusaidia kila mmoja kushughulika na shughuli ya kwake. Ile swala la umoja tena likawa limeondoka.
Namkumbuka Dr. Mwinyi katika utawala wake ulikuwa ni mzuri. Kwanza wakati mambo yalikuwa yanaenda kuhusu chakula, lakini alikuwa anaeleza vizuri ili wananchi wapate kuelewa. Amina.
Pia na huyu baba mheshimiwa, hakika tuna mwenzi mengi sana. Kulitokea mtafaruku katika nchi yetu ya Tanzania, katika hizi dini. Najua kila naye yule alikuwa na dini yake na wengine kuna dini ya Wakristo na Waislamu. Lakini kulitokea kwamba mtafaruku juu ya vyakula. Lakini alisema katika nchi yetu hii haina ubaguzi wowote, sio wa rangi, wa chakula, kwa kitu chochote. Akasema kwamba kila mmoja anayetaka kula ruhusa. Aliruhusa, yani ruhusa, anayetaka kula chochote kile ambacho anachokipenda anakula, kusiweko kumzuia mwenzake. Hili jambo hili lilifanya amani nchi yetu ya Tanzania ikatulia.
Nakumbuka Mwinyi alikuwa ni rais ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, hasa wakina mama, kwa sababu alikuwa anatetea wakina mama, mama lishe, mama ntilie. Hata kipindi alivyokuwa anataka kustaafu, alivyokuwa na waaga, nakumbuka kuna kauli alitumiaga kwamba mtanikumbuka, mtanililia. Unaona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na upendo na wafanyabiashara wadogo wadogo, kina mama, alikuwa anawapenda sana wakina mama. Na kweli baada ya kuachia na ni muda wake, kuna kipindi alipita Ubungo, wakina mama walimlilia. Na ni vile tu alikuwa ni mzee wa ruksa, yani kila kitu ilikuwa ni ruksa. Alipitisha iwe kila kitu ni ruksa. Na wakawa wanamtania kila kitu ni ruksa, hata kama ni mke wangu ruksa, ila nisikukute.